Huu ni uchaguzi mkuu ambao kwa mara ya kwanza kwa 100% tunaogharimia sisi wenyewe Tanzania kutokana na fedha ya bajeti inayotokana na kodi ya Watanzania. Na pamoja na ukweli huo kwamba uchaguzi huu tunaugharimia wote sisi wenyewe kama Tanzania, tukiwa Tanzania, utaratibu wa uchaguzi chini ya sheria yetu ya uchaguzi na chini ya utaratibu wa kimataifa huwa tunakuwa na waangalizi wa uchaguzi. Na mwaka huu tulitoa matangazo kwa wale wote wanaopenda kuja kuwa waangalizi wa uchaguzi waje, na tuliwaambia wakija Tanzania cha msingi kwetu ni waonyeshe tu kwamba wamepima hawana korona, na sisi tutawaruhusu kufanya hivyo. Na wako ambao walikuwa na yao ambao walidhani hatutafanya hivyo, na mpaka sasa ninavyozungumza nchi 15 kupitia balozi zao za Ulaya, Marekani, Uingereza, Ubelgiji, Hispaniola, Poland, Sweden, Norway, Denmark, Ufaransa wameruhusiwa kuleta waangalizi wao wa uchaguzi, na tunategemea watashiriki katika kuangalia uchaguzi hapa Tanzania bara, lakini pia huko Tanzania Zanzibar kwa upande wa uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano. Lakini pia tumewaelekeza kwamba waombe kuwa waangalizi wa uchaguzi wa Zanzibar unaosimamiwa na Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar kwa Rais wa Zanzibar, wajumbe Baraza la Wawakilishi na madiwani kwa upande wa Zanzibar. Tumeweza kuwapa sheria za uchaguzi za Tanzania, kanuni za uchaguzi za Tanzania, lakini pia kubadilishana mawazo na kuwahakikishia kwamba ilivyo ada yetu wa Tanzania, uchaguzi huu kama chaguzi nyingine utakuwa huru na haki, na ni imani yetu kama ambavyo wao wenyewe wamesema kwamba kwa mara ya kwanza wameshuhudia kampeni zetu zikiwa za kistaarabu na vyama vya siasa vyote vinafanya kampeni kwa amani. Watanzania wanahudhuria mikutano bila hofu ya korona, hawana barakoa na wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, na ni imani yetu na tumewahakikishia kwamba hiyo ndio utamaduni wa Watanzania kushiriki katika mambo haya kwa amani na upendo.